Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa, habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tipsi za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari za michezo ama zilizochukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unapata hapa katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kusitu kama hujasubscribe, basi ingia kusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu na madondosho humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani, kama tu utakuwa umesubscribe na kugusa kialama cha kengele ambayo utakupatia notification ya habari yoyote ambayo tunadondosha humu ndani kila siku, kila sana, kila dakika, basi utakuwa wa kwanza kupata habari hiyo. E bana, leo nakuletea tips kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya wapinzani wa Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka Simba msimu huu wanashiriki kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika baada ya kumaliza katika msimamo wa ligi katika nafasi ya tatu, Simba na Coastal Union wakishiriki michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Basi leo nimekuletea wapinzani wa Simba, hawa ni wanaitwa Al Hilal Tripoli kutoka nchini Libya. Leo basi nimekuletea tips ama habari ya kuhusu miamba hawa wa Libya ambao ni wapinzani wa Simba katika kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Hivyo Simba watakwenda kumenyana na Al Hilal Tripoli ya Libya katika michezo hiyo ya klabu bingwa kutafuta nafasi ya kuelekea katika hatua ya makundi ya ligi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Kwa majina wanaitwa Al Hilal FC Tripoli kutoka nchini Libya na wanafahamika pia kwa jina la utani la Bianco Verde, timu ya karne. Yani Bianco Verde ni maana yake ni timu ya karne. Timu hii ilianzishwa Septemba 19, 1950, klabu namba 2 yenye mafanikio zaidi katika soka la nchini la Libya. Ni klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1950 ikiwa ni Septemba 19, na klabu ambayo ni namba mbili katika mafanikio ya soka la nchini Libya. Basi hii ni Al Hilal Tripoli ya pale nchini Libya. Imeweza kushinda mataji ya ligi 13, Libya Cup makombe mara 7, imeenda kushinda pia Libya Super Cup mara 2. Basi hii ni klabu ya Al Hilal Tripoli. Ni kwamba imeshabeba kombe la pale Libya mara 13 na pia Libya Cup mara 7 na pia Libya Super Cup pia imebeba mara 2. Wamepata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho msimu huu baada ya kumaliza nafasi ya tatu msimamo uliopita nyuma ya Al Hilal na Al Nassr na Al Hilal za Libya zote hizo. Hii ni timu ya Al Hilal Tripoli ya kule nchini Libya. Al Hilal Tripoli wamecheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mara moja, na mwaka 2022 walicheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika kutolewa na Orlando Pirates ambao walimuondoa Simba kwa matuta. Katika ligi ya kwanza Al Hilal Tripoli walishinda kwa mabao katika mchezo wa kwanza dhidi ya Orlando Pirates wakiwa nyumbani, walipoteza kwa mabao wakiwa ugenini kule Orlando Pirates Afrika Kusini walipoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Orlando Pirates. Na mchezo wa pili Orlando pia aliweza kupoteza kwa bao 1-0. Hivyo Al Hilal Tripoli walishinda nyumbani bao 1, lakini walipoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Orlando Pirates. Pia kikosi sasa kinachosukwa cha Al Hilal Tripoli juu ya wachezaji wake nyota ambao ni wachezaji wa kuchungwa kabisa hata kikosi hiki cha Al Hilal Tripoli. Kumbuka leo nimekuletea story fupi ama wajue zaidi hawa Al Hilal Tripoli ambao ni wapinzani wa Simba katika kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Wachezaji wao ambao ni ghali zaidi katika kikosi hilo cha Al Hilal Tripoli ni pamoja na star wa Angola, striker wa magoli Agustino Cristóvão Mabululu mwenye umri wa miaka 32 ndiye mchezaji ghali zaidi katika kikosi hicho, akisajiliwa katika dirisha hili la usajili kwa shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Hivyo striker wao huyu Mabululu ama Cristóvão Mabululu ambaye ana miaka 32 ni moja ya wachezaji ghali sana katika kikosi cha Al Hilal Tripoli, akiwa amesajiliwa kwenye kitita cha bilioni 2 za Kitanzania. Mchezaji mwingine ghali zaidi katika kikosi hicho cha Al Hilal Tripoli ni winga Hamdou El Houni mwenye umri wa miaka 30 aliyesajiliwa kutoka Wydad Casablanca kwa uhamisho wa bure. Ana thamani ya shilingi milioni 800 za Kitanzania. Huyu ni mchezaji Hamdou El Houni ambaye amesajiliwa kutoka klabu ya Wydad Casablanca kwa uhamisho wa bure, lakini ana thamani ya milioni 800 za Kitanzania. Basi hawa ni miongoni wa wachezaji ghali katika kikosi cha Al Hilal Tripoli ambao ni wapinzani wa Simba katika kombe la shirikisho. Kocha mkuu wa Al Hilal Tripoli, kocha mkuu wa klabu hii ni Chokri Khatoui, raia wa Tunisia ambaye amewahi kupita Abu Salim ya Libya na State Tunisia ya Tunisia. Basi huyu ni kocha mkuu wa kikosi hichi cha Al Hilal Tripoli ni Chokri Khatoui ambaye ni raia wa Tunisia. Top scorer katika kikosi hichi cha Al Hilal Tripoli ni Ahmedi Muhammad Rajabu ambaye ana umri wa miaka 35, ndiye nyota aliyefunga mabao mengi zaidi katika msimu uliomalizika wa mabao 12. Al Hilal Tripoli wanatumia uwanja wa Libya Tripoli International kama uwanja wao wa nyumbani wenye uwezo wa kuingiza watazamaji 45,000 waliokaa. Wanatumia jezi ya kijani katika mechi zao za nyumbani na wanatumia rangi nyeupe wakiwa ugenini. Basi hawa ni Al Hilal Tripoli hapo nchini Libya ambao ni wapinzani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea michuano ya kombe la shirikisho la msimu huu, ambapo Simba msimu huu wanashiriki kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Hivyo wapinzani wao ni hawa Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Basi leo nilikuletea kwa ufupi tu wafahamu hawa wapinzani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika kombe la shirikisho, hawa Al Hilal Tripoli ya nchini Libya ambao watakwenda kukiwasha na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika raundi ya pili, ambapo Simba wanaanza raundi ya pili, lakini hawa Al Hilal Tripoli wao wameanza katika ile awali stage ambao walicheza na Uhamiaji ya Zanzibar na kushinda kwa jumla ya magoli 5-1 mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Basi Al Hilal Tripoli wakishinda michezo yote miwili, hivyo wamefuzu kuelekea hatua ya pili ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya makundi. Hivyo watakutana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao Simba wanaanzia nafasi ya pili ya kombe hilo la shirikisho la vilabu barani Afrika. Basi leo nikuletea tips kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na juu ya wapinzani wao Al Hilal Tripoli. Nadhani utakuwa umewaelewa vizuri hawa Al Hilal Tripoli ambao ni wapinzani wa Simba katika ile michuano ya kombe la shirikisho. Basi nakuomba kama hujasubscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo zinaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia na asante pia kwa kuendelea kuwa nasi.